Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, listi ya washikaji ambao Wema Sepetu ameshakuwa nao kwenye mahusiano inazidi kuongezeka. Kumbuka ni muda mrefu kidogo tangu the late Kanumba amefariki, of course mtu ambaye alikuwa ni mahusiano na Wema Sepetu kwa muda mrefu sana, ambaye ilisemekana pia Wema Sepetu alishawahi kutoa mimba yake, kitu ambacho kilipelekea mpaka sasa hivi asipate mtoto, na story ambazo zipo Wema ashaikiri kwenye ma interview kadhaa kadhaa hivi kwamba kuna muda alikuwepo na ujauzito wa marehemu Kanumba lakini hakubahatika kuzaa. Baadhi ni kwamba Wema pia ashakuwa na mahusiano na Chazi Baba, mwimba muziki wa dance muda mrefu sana. Ni mwanadada ambaye tangu ashinde ile crown ya Miss Tanzania kwa mwaka 2006 amekuwa akifanya vizuri sana kwenye urembo, lakini pia amekuwa na skendo tofauti tofauti za kutoka na washikaji kibao ambao always wapo kwenye industry za Bongo Flava au ya maigizo au vipi. Wema Sepetu amekuwa mtu ambaye asiyeishiwa skendo kwa muda mrefu sana. Of course, baada ya kuwa na maskendo mengi sana kina Chazi Baba, of course wakapitia washikaji kibao hapo katikati. Mtu ambaye alikaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu zaidi alikuwa Diamond Platnumz, ambaye alifikia mpaka hatua ya kuvishana pete pale Mlimani City kama unakumbuka vizuri. Of course ni story ambazo zikuwepo na zinazidi kuwepo kwa sababu video tayari zipo ambazo zilifanyika kipindi hicho, lakini kama unakumbuka vizuri ni kwamba Wema pia amekuwa hajatulia au hatulii sehemu moja tangia aachane na Diamond Platnumz. Kumekuwa na mkanganyiko wa nani ambaye yupo kwenye mahusiano na Wema Sepetu kwa muda mrefu sasa hivi, na ni kwa muda sasa tangu hatujamuona Wema Sepetu kwenye mahusiano, na amekuwepo kwa muda mrefu sana, yupo single kama sikosei. Lakini kwa siku za hivi karibuni kulikuwa na trending ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba Wema yawezekana sasa hivi yupo kwenye penzi jipya ambalo linafanya vizuri na taradadi na moja ya washikaji ambaye ni msanii of course wa Bongo Flava, mchekeshaji ambaye pia alikuwa kwenye mahusiano na mmoja wa dada ambaye ilisemekana wameshindikana kukaa kwenye mahusiano, lakini yeye akabahatika kukaa naye na akampa ujauzito, ambaye pia alibahatika kupata mtoto mmoja ambaye mtoto huyo sasa hivi analea bidada huyo, namaanisha Tunda, of course the boss lady, mmoja wa dada ambaye wanafanya vizuri sana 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 kwenye industry ya video vixen of course. Lakini Whozu ni miongoni mwa wasanii ambao always wamekuwa karibu sana sasa hivi na Wema Sepetu. Zilikuwa tetesi kwamba Whozu inawezekana anatoka na Wema Sepetu, of course kaenda tetesi tetesi, lakini for this time around ni kama official baada ya kuvuja video ambayo wana kiss of course mdomoni wakiwa kwenye party ya Whozu, kitu ambacho kimezua maswali mengi sana kwamba yawezekana Wema sasa hivi yupo kwenye mahusiano halali kabisa na Whozu baada ya mwenye ndo kuweka video hiyo kwenye Insta story ili watu wengine waone kwamba yeye for this time around yuko na Whozu. So kama ulikuwa utambui ni kwamba Wema yupo kwenye penzi jipya na Whozu, sio siri tena, ina maana jambo liko hadharani. Ulikuwa unafikiria kama Wema anaweza kutoka na Whozu? Of course kama ulikuwa ufikiri, basi endelea kuenjoy, kusubscribe channel yetu. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Of course hii ni baadhi ya story ambayo inatokea mtandaoni na baadhi ya story kwa majentro na maladies of course kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie kutokea Bongo Tanzania. Endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.